Simulizi ya kweli ya Gamboshi. Gamboshi ni kijiji kinachopatikana kata ya Gamboshi wilayani Bariadi mkoani Simiyu. Ni takriban kilomita 37 kutoka makao makuu ya mkoa wa Simiyu mjini Bariadi. Gamboshi sio jina geni sana kwako unayesoma makala simulizi, lakini nitajitahidi mno kuhakikisha na kuletea ukweli kuhusu Gamboshi. Gamboshi kinatambulika kama kijiji ambacho ndiko makao makuu ya wachawi nchini Tanzania. Yaani ni maarufu kwa jina la Ikulu ya Wachawi Tanzania. Kinaelezwa kuwa ni kijiji chenye maajabu makubwa. Historia ya kijiji hiki imesambaa ndani na nje ya Tanzania. Kumekuwa na simulizi nyingi mno za kutisha. Hii ndiyo sababu inayoweza kufanya kuwa Gamboshi lisiwe jina geni kwako. Kwa bahati mbaya au nzuri, simulizi hizi zimekuwa sio nzuri hata kidogo. Kijiji hiki kilitambulika kwa kila Mtanzania kuzidi hata jina la wilaya au mkoa. Waandishi wa habari mbalimbali hapa nchini, baadhi yao wamefanikiwa kufika katika kijiji hiki na wengine kukwamia njiani. Waliofanikiwa kufika ndio wamesababisha Gamboshi kujulikana kwa kiwango hicho, lakini pia baadhi ya wananchi ambao baadhi yao ni wazawa wamekuwa wakitoa simulizi za kijiji hicho kupitia vyombo vya habari. Simulizi na habari hizo zinaeleza kuwa kijiji hicho kimejaa mauzauza, miujiza. Inaelezwa kuwa ikifika usiku Gamboshi hubadilika, inaonekana kama mmoja wa miji mkubwa Cairo, Misri. Nyumba nyingi zenye ghorofa zaidi ya 50. Mchana kijiji hiki kinaonekana kawaida, mandhari yake ya kawaida kabisa ya kijiji, nyumba za nyasi na fupi, lakini usiku kunabadilika sana. Kijiji kinaonekana kama jiji, taa za wakawaka, jiji linalong'aa. Kutokana na historia ya Gamboshi kuwa ya kutisha na ambayo imesambaa nchi nzima, kuna madai kuwa tangu Tanzania ipate uhuru hakuna kiongozi yeyote wa dini au serikali mkuu ambaye amefika, taarifa ambazo si za kweli. Mwezi wa saba tarehe 27 mwaka 2016 ni siku ambayo wananchi wa kijiji hicho walipata furaha ambayo inayotajwa kuwa haijawahi kuonekana. Ni siku ambayo askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Shinyanga Mhashamu Liberatus Sangu alikanyaga ardhi ya Gamboshi. Askofu Sangu alifika kijijini hapo kwa ajili ya kuzindua kanisa la Katoliki kigango cha Gamboshi. Inaelezwa kuwa kanisa hilo limejengwa kwa nguvu za wananchi wa kijiji hicho, hali inayoshangaza kidogo. Ilikuwa furaha kubwa kwa wananchi wa Gamboshi mara baada ya kuwasili kwa kiongozi huyo. Wenyewe walisema haijawahi kutokea kiongozi mkubwa wa serikali hata dini kufika kijijini hapo Gamboshi. Historia mbaya imekuwa ikiwaandama wanakijiji na kuwafanya kuonekana watu ambao ni hatari. Umati wa wanakijiji hicho pamoja na wanafunzi unafurika kanisani hapo kwa ajili ya kumuona Askofu Sangu, huku wengine wakitamani kumshika hata mkono au nguo zake. Wakati mwingine Askofu Sangu alijikuta amezungukwa na umati mkubwa wa watu, huku wasaidizi wake wakishindwa kuwazuia kutokana na furaha walionayo akiwa na askofu mwenyewe. Haikuwahi kutokea hata siku moja kabla ya hapo. Historia iliyowafanya wanakijiji wa Gamboshi kujiona wanyonge kila sehemu. Unapotoka nje ya Gamboshi ukaelekea sehemu nyingine, wakati mwingine unalazimika usitaji unapotoka. Wananchi hao walieleza kuwa ujio wa kiongozi huyo ni neema kubwa kwao na unakuwa mwanzo wa kuweza kubadilisha mawazo hasi ya Watanzania na nje ya nchi juu ya kijiji chao ambayo yamedumu vichwani mwao kuwa Gamboshi ni kijiji au makao makuu ya wachawi Tanzania. Wanakijiji hao wanashikilia msimamo wao kuwa sio kweli kwamba Gamboshi ni makao makuu ya wachawi. Badala yake wanaeleza hapo zamani kulikuwa na familia mbili ambazo zilikuwa zikishindana kwa uchawi. Wanaeleza familia hizo ni Mwanamabula Na Mwanamakuyu ambao walikuwa wakishindana kwa uchawi, hali ambayo ilikuwa ikiwavutia watu mbalimbali hapa nchini kufika kijijini hapo kwa ajili ya kuchukua dawa. Waliokuwa wakichukua dawa ndio waliopelekea habari hizi mbaya kwa Watanzania wengine tangu zamani hiyo mpaka leo hii, historia haijafutika. Hiyo ndio historia fupi ya Gamboshi uliokuwa ukisikia kuwa ni kijiji chenye kutisha, makao makuu ya Watanzania Tanzania, hali ambayo sio kweli kutokana na habari ulizopata siku ya leo. Usisahau kulike na comment na kushare. Asante.